Sheria hata wewe wacha kusema, nitarudia vile Kituka amesema. Court, ukiua saa hii upeleke Kisumu High Court, watasema wewe hujaua. The same court uende Kakamega, wanasema umeua. Nani wanafanya makosa? Court wanaangalia uzito wako na mfuko yako na unajua nani. Ukipelekwa huko, hii the same court wanasema hii kitu ulifanya ni mbaya. The same same court, jaji mwingine wanasema wewe haukufanya kazi, hakuna kitu ulifanya mzuri. Sasa nani anaharibu nini? Si ni majudges? Ya pili, interpretation. Angalia president na watu wake executive wanafuatilia, judge wakisha rule wanafuatilia, hakuna. Hata wewe kwa nyumba unaona wewe haifai wewe uvute sigara ukiwa na mtoto yako karibu, wewe ndio huyo na sigara yako, unaona yale, hiyo sio sheria. Hii ingine ndio unaona ya maandamano, na hii ingine unaachilia kwa nyumba. Ndio wewe unatuma mtoto aende pombe, wewe umekaa kwa kiti hivi una, si hiyo ni sheria? Sababu hii ndio unaona ya maandamano, na unaharibu hawa watoto. Na wewe mtoto unavuta sigara karibu naye, ndiye atakuwa lawyer, ndiye atakuwa judge, ndiye atakuwa pastor, ndiye atakuwa polisi. Na unaharibu hii ukikaa na yeye chini, wewe unaona tu polisi, wewe unaona polisi. Mara ngapi nyinyi unapiga chief? Hata chief ni mwanamke, unaingia katikati unaweka yeye chini. Hiyo uoni, hii ndio unaona. Mara ngapi mwalimu anagonga mtoto na ngumu? Mara ngapi watoto wanagonga walimu? Hii uoni, hii ya polisi ndio unaona. Hata nyinyi pia mko na shida kama mimi. Usione polisi peke yake. Polisi pia wanachunga kazi yao. Oda kutoka baba. Ua. Ukose kuua utatolewa. Sasa utaharibu. Kwa kila kampuni ukiangalia huko tunafanya, ukiangalia ukiingia ndani wanakusearch. Na wewe sasa mimi nafuata sheria, siwezi search wewe, wewe pita tu. Si utafukuzwa. Wanachukua order kutoka wapi? Above. Sheria start with you. Kama wewe huwezi fuata sheria, hata polisi hatafuata. Hatuwezi angalia hii 100%. Hata walimu wafuate sheria. Yeye mwalimu afaa aingie shule before child, anaingia saa 3:30. Akishaingia anatafuta kitabu, chokaa nini, saa 4 ndio hiyo. Akiingia class anaweza kusema unakaa kama mama yako aje. Wewe tukae vizuri 2 minutes. Anafanya enda uarabu darasa blackboard hivi hivi 3 minutes. Kingali na kwa kanga kanaenda. Mtihani kikuja umefeli kama mama yako. Sasa hiyo ni sheria. Sheria kila mtu hapa Kenya, kila kitu ni mbaya sana hapa Kenya. Kutoka kwa madaktari, kutoka kwa walimu, kutoka kwa chief, hata kwa nyumba yako. Unafuata sheria. Unadanganya bibi yako. Kuna plot yetu, kuna mtu alidanganya bibi yako, naenda kazi usiku. Kumbe ako na mrembo juu. Anasema, leo tunaenda, akaenda. Mpaka bibi yako anasema chukua sweta kwa fulani enda. Akaenda akapanda juu. Akaingia kwa mwanamke hapo. Kifika saa 3 mbio, amefukuza mtu mwingine akaja taka taka fungua mlango. Akakimbia, akaacha viatu moja. Kiatu. Sasa bibi anapanda juu. Ati ni kiatu ya bwana yangu. Akachukua akakuja naye kwa nyumba. Sio jamani yenda kabisa. The following day anarudi asubuhi, nimetoka kazi. Umetoka kazi kweli nie? Ulienda na kiatu gani? Akanunua kasilipa. Na hii ni ya nani? Salikamata. Sasa sheria starts with you. Hata hao polisi tunaongea hapa wote ni binadamu. Na wanachunga nini? Kazi. Sasa wewe start with you. Sheria iko mingi sana hata kwa nyumba. Uacha kutuma mtoto aende nini? Aende sigara. Pombe asiende. Kuna vitu zingine fanya kivyako. Hata kwa nyumba sheria inasema aje? Wewe unaweza kukosa mama saa 2. Saa 2. Hiyo ni sheria ya wapi? Saa 2 hata kama uko na kichwa. Hiyo ni sheria inasema hivyo. Mpaka mtoto unaanza kusema ni panya. Panya gani anaongea? Sheria, fuata sheria. Sheria gani? Unakula miwa kwa kitanda saa 3 usiku. Wewe acha mwana. Si polisi peke yao. Kwa meza cha ugali imewekwa. Wewe kazi yako unaona mtoto anaenda haraka haraka, unatuma yeye mara mingi. Endea maji. Enda uangalie umbwa.
Makuja maanisha, asanteni sana.
Mpigie kiongozi makofi. Okay. Hii motion nataka kufunga hivi. Tuende kwa motion, tuko na motion 18. Hiyo wacha tufunge. Kuja umalize tafadhali. Dakika 2.
Ukitaka, Mr. Speaker, kwa nyumba ukiondoka, chukua tu inzi, funikia kwa pale kwa unga hapo. Waambie bibi yako ya kwamba hii kitu mtu asifungue. Hata hutakuwa umekanyaga hapo, atakuwa ameshaifungua. Rudi tu saa hiyo muulize. Hebu nilikwambia kuna mtu amfungua hapa? Hebu fungua. Mimi sijafungua, fungua. Inzi yenye ilikuwa hapo iko wapi? Sasa mimi sijafungua, ameshafungua. Mahali penye imeandikwa kwamba Mr. Speaker usikojoe hapa. Hapo ndio mtu anaenda kukojoa hapo. Mr. Speaker sir, tulifanya maandamano yetu na Mheshimiwa Raila wakati alikuwa hapo, tukaenda kumchukua Imara. Pole pole tukaimba vizuri, maskari wetu hapa tukapita vizuri, tukasalimiana vizuri kwenda hivi. Kwa kufika kwa Raila tunataka tear gas, tunataka tear gas. Wakatupa kwa polisi ma. Thank you Mr. Speaker sir.
Ingia umalize. Maliza haraka haraka tafadhali.
Mr. Speaker, I submit my motion nikisema hivi. Wewe na wewe na wewe na mimi tuko na jukumu ya kulinda nchi yetu na kulinda sheria. Kama tunataka nchi yetu iwe sawasawa, haitalindwa na kiongozi. Kiongozi ako pale, wewe ndio umemwajiri. For your information. Ni lazima uhakikishe ya kwamba chenye ambacho sheria inataka ndicho anafanya. Hatupaswi kuwa na bunge ambayo inafanya venye inataka na sheria iko. Hatuwezi kuwa na polisi wanafanya venye wanataka na sheria iko. Wala hata mwenyewe ni mwananchi kufanya chenye unataka na sheria iko. Iwapo unataka nchi ikue na demokrasia ikue katika nchi yetu wa Kenya, anza na wewe. Na hiyo ni kitu mimi niliapa. Sijui kama wale wengine waliapaga hivyo. You cannot force me to do what is not acceptable. Hata kama ni kazini pale nimeandikwa, nafanyaga chenye kinakubalika kwa sababu najua kitu kimoja. Na naambiaga hata pale nimesimamia watu by the way, lakini nawaambiaga kitu kimoja. Hatuna haja ya kuvurugana. Sijakuja hapo kuwakalia, nimekuja hapa kufuata chenye wakubwa wanataka. But kama ulikubali kuweka signature ya kwamba hivi ndivyo unapaswa kukaa hapa hapa ndani, kaa vile. Ukisikia kwamba unataka kukaa vile, tender your resignation, go. Lakini kuna kitu kimoja nataka niombe kila mmoja. Vile ambavyo tumesema ya kwamba mimi nikuwe firm kulinda sheria. Askari polisi ukiambiwa shoot, jua kuna sheria. And you have, by the way, tulipea hao watu tuliwapea authority ya kuweza ku question their seniors. Constitution iliwapea hiyo nafasi. Hii story mnasema ya kwamba ati shoot shoot na unaona shoot, hiyo it's not acceptable by the law. Na ndio tunasema ya kwamba kuna kitu inaitwa police independence. The independent. Very independent by the way. Koome ako na uwezo wa kuambia rais ya kwamba hapana, sheria haijasema niue mtu. Ako na uwezo. So rais akisema ya kwamba ule ataleta nyokonyoko shoot, anapaswa kumwambia hapana, as per the law kuna kitu inaitwa Crowds Dispersal Act ambayo ina deal na vile raia anapaswa kukabiliwa akiwa fanya maandamano. Na by the way, the last thing you can do as an officer ni kushoot mtu mguu kama amekuwa kichwa ngumu kabisa, si kupiga risasi ya kichwa. That is execution. Hiyo ni execution. Yes. By the way, hata kisheria ikubaliki wewe kwenda pale na bunduki for information. Rungu, kuwa na kia nini gear, full gear kujiprotect na pingu. Because kazi yako pale si kwenda kuua, kazi yako pale ni kwenda ku arrest. So lazima sisi wenyewe tujifunze vile sheria inasema na tutekeleze chenye sheria inahitaji, na wao wajifunze chenye sheria inataka watekeleze. Majaji wetu wafanye the same, nchi yetu itakuwa sawa sawa. But do not be a partaker of breaking the law. Mr. Speaker, I submit.
Okay. Haya.
Never even wanted to know chama yake ya PNU iko wapi. When he retired, hata hataki kujua ni nani anaiongoza hii chama. Hata hajui ni nani alichukua. Alisema nimepea Uhuru. Kenya haya alijua ali hand over power kwa Uhuru na akaelekea mahali inaitwa sijui nani, si Shaweri pande hii ya Nyeri. Na ajui nani alichukua hii chama ingine. So those two presidents, their successors never followed them. Hakuna mtu alifuata Moi wakati alienda. Moi alifuata tu kwa mwezi 2 peke yake. Akisemekana he should be taken to the Hague because yeye aliharibu economy. Lakini Raila Odinga stand his ground.
Those who know. Akasema let the former president enjoy his retirement. Those who know, wazee wanajua. Moi akawachwa na that administration of Kibaki. And Kibaki alikuwa na goodwill ya Moi, akasema wacha akae. Wachane, msifuate. Because alikuwa na goodwill na yeye. Sasa hii administration yenye imechukua ya Uhuru Kenyatta, ya Ruto, ameingia kama amekasirika because candidate yake ule hakuwa anataka huyu achukue president. So ni tofauti na wale. Sasa nilikuwa nataka kusema hivi ndio nipatie the nini, nilikuwa nachochewa, nataka hata mkuongea. Mimi ni deputy speaker, nataka kupatia, I want to donate, lakini utaongea dakika 2 peke yake. Hii administration kwa maoni yangu, Uhuru Kenyatta angekaa kama Moi, kwa maoni yangu kama citizen of Kenya hii. Yeye ange hand over power kwa chama hiyo ya Jubilee, ni Jubilee. Apeana hata kujua ni nani anachukua chama. Na aende Ichaweri, enjoy his retirement. Lakini once he is still engaged in politics, the current administration will continue to follow him in maoni yangu, because bado imeshikana, bado nyororo yake bado iko hivi. Kuna ile inaitwa nini, retirement benefits of the president. Inasema president nini should relinquish power, nini should leave politics 6 months after relinquishing power. Lakini Uhuru Kenyatta is still in politics because he is young. Vile Atwoli alisemaga huyu atawasumbua. Nani walisikia akisema huyu atawasumbua, tengeneza hii BBI ndio akuwe namna hii namna hii because atawasumbua. So nafikiri nani alikuwa prophet? Alijua kwamba atakuwa hapo mbele. So mimi naona tu Uhuru Kenyatta angestaafu awache, lakini nataka kudonate hiyo nini kwa sio mimi ndio na si umepata mzuri.
Nataka niende 3 minutes kwa kawaida, halafu nimalize na hiyo. Similarities between Uhuru Kenyatta, sio Uhuru Kenyatta, na similarity between Uhuru Kenyatta na Moi na Kibaki ni tofauti. Uhuru Kenyatta alisema Raila tosha, hakuchukua. Moi alisema Uhuru tosha, hakuchukua. The same boat. Hiyo tuache. Turudi nyuma. Angalia age. Moi alifanya mpaka akachoka na age yake 24 years. Na Uhuru alifanya 10. Nani amechoka? Si ni Moi. Moi angekuwa na nafasi ya kuongea. Turudi kwa Uhuru. Uhuru alizaliwa kwa State House. Anajigamba mpaka mama yake anaona ako na pesa nyuma. Moi primary teacher P2. Akakuwa promotion, akakuwa huko. Bado amechoka. Uhuru Kenyatta age yake bado is young. Katiba ndio ilifanya Uhuru Kenyatta aende nyumbani. Lakini kimaoni yake na watu wengine angeenda. Hata saa hii kama tunaweza reverse katiba, Uhuru Kenyatta anaweza kuja asimame president. Bado ako na hiyo aim na gamu na hamu. Na Moi alifanya mpaka akachoka. Alikuwa disappointed tu na one word, alisema Uhuru tosha na hakuchukua hiyo tu, na alikuwa amechoka. Lakini huyu mwingine bado. Nilishtuka sana akisema jana ati anaenda anaongea, ilikuwa saa 1:30 hivi, ati what is going on? I am a retired man. Anaongea, Uhuru Kenyatta is talking like somebody who is dropped sijui somebody in a Lake Victoria. Huwezi jua this is the former president. Angalia vile the physical appearance. Na angalia dressing. Na angalia the maneno is coming from his mouth. You can't know this is the former president. Ana hiyo dignity. He's talking, that is why this former the current government is wanafuatafuata Uhuru. Sababu is not having that stamina to be a retired president. A retired president is someone known worldwide. Akiongea kila mtu anasikia, lakini hii serikali ingine amechukua advantage. Akachukua ile town ya sama example, ulikuwa unataka uoe msichana. Ulikuwa unafanya nini hivyo hivyo hivyo, lakini akaenda na umeoa mwingine, akili yako bado iko kwa huyo msichana. Akirudi nyumbani, amerudi. Unaacha bibi yako unaenda kwa ule msichana hata kama kuna watoto watatu. That is what's happening to Uhuru. Bado hakuna hiyo. Hii sasa, na mwenye alikuwa na control Uhuru kwa serikali Kibaki Ni Raila. Raila alikuwa anatuliza Kibaki, please, hata mzee aritae, lakini hii serikali ingine ndiye anachochea hii. Mwenye anafaa asaidie Ruto ndiye anasema tutafanya hii, tutaiba mbuzi, tutanyang'anya na yeye ulinzi. Sasa Mama Ngina 90 plus years unaenda una withdraw security ya nini? Kama uko na target na Uhuru, enda direct. Uhuru alisema kuja, why are you fearing me? Come. I'm here. Sasa wanaenda kwa mama yake 90 plus years. What are you thinking about? Sasa nikimaliza, Mr. Speaker, sir, the sitting president saa hii hakuna mtu mwenye anapea yeye nini njia mzuri. Advisors aende kwake amwambie Uhuru alifanya yake akamaliza 10 years. Achana na yeye afanye nini? Hata kama ana sponsor Raila njia gani? Wacha sponsor. Shida iko wapi? Sasa yeye ako na nini? Na hata sisi tulisponsor polisi hapa hapa pipeline. Walikuja wakaongea plot hapa maji. Sasa nitakamatwa hapa ndani. Sasa anasema hivi, Uhuru Kenyatta age yake bado young. Hiyo ni tick. Uhuru Kenyatta mwenye alisema tosha hakuchukua, hiyo bado iko hapo. Uhuru Kenyatta bado ako na hiyo uchungu. Anaona huyu alikuwa deputy wangu na bado hajaridhika ati huyu alichukua, ajui analala anaota ajui. Uhuru akiamka anasema who is the president? Ruto, anaenda tu huko. Hiyo ndio inasumbua Uhuru mpaka dakika ya mwisho. Na Uhuru na Ruto naye ako na hii kitu tena hii. Wakati Uhuru Kenyatta na mama yake walidharau Ruto towards the feelings point, hata wewe hautakubali. Wanakuja hata mama yake anafanyia hivi, hakuna kusalimiana. Wakienda kwa sherehe hivi anapita. Hata wewe ingekuwa wewe ungekubali. Mtu alichukua mama yako akagonga chini, anakuja anasema wewe unisaidie, unasaidia yeye. Sasa hii serikali bado tuko na shida, au viongozi wawili wanavurutiana hivi, the former and the current, bado maneno bado. Na hii naye is having the network the whole world. Hata nchi za nje wanajua Uhuru Kenyatta is the former president, na kuna hiyo pesa na kuna hiyo power. Na huyu mwingine anasema ana control Kenya. Bado utaona vituko bado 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 bado. Hata hizi polisi unaona bado utasikia itaingia kwa Kenya Army, itaingia ndani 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 ndani, hapo ndio utasikia maneno iko. Sasa hii ukiwa hapa nje huwezi jua, sababu huyu anapiga kifua. Ile siku ataendea Uhuru Muigai Kenyatta akamatwe physically, ndio utajua huyu ako na network, ndio utajua hapo huyu ako na wameogopa. Akina nini Nyoro nilisikia akisema ngoja tu kama wewe ni man enough organize tena maandamano. Nilisikia akiongea Isiolo. Na ndio hii imetangazwa Wednesday. Alafu Raila alisema ako na tumbo inauma. Sasa sijui.
Mr. Speaker, asante kwa nafasi. Nataka kuanza that nikisema kwamba if this government is going in for revenge, is taking the wrong direction. But as by now, I've not seen any instance mahali serikali imeenda for revenge. Let us differentiate that these people, the former president is an adult with an ID. So he is so independent. Kijana yake Mogo, sijui Mogo, sijui nani, Jomo is an adult with a national ID. And the mother is an adult with a national ID. And Mr. Speaker, let me remind the parliamentarians by telling them respect is gained or earned, not attained. So the former president should behave as the former president, not as a street agent. The former president, when he's coming in the media, he must present himself as the former president, and what he talks, he must speak as the former president. It's so unfortunate that we are seeing the former president appearing on media with a T-shirt, speaking a lot of sijui ni nini. So, Mr. Speaker, And we must be reminded that the former president are accorded privileges by the state. Kama Kalonzo.
Okay, point of order.
Thank you, Mr. Speaker. Can the honorable member tell us that in the first place, the Kenyatta family was attacked by the current regime so that they can try to show the nakedness of Uhuru Kenyatta? Or what were they doing in the first place so that they can try to portray to the public vile Uhuru anavaa, vile Uhuru anatembea? Because hiyo kitu sijaipata vizuri sana kutoka kwa Mr. Wajackoyah here. Because unajua hata kama mi natembea namna gani, pengine ugonjwa fulani inanilemea, lakini kama nilikuwa head of state, that nini I must be given that due respect, I deserve it. Sio ati waanze kusema ati oh, mara how do you appear in public? No, no, no.
Mr. Speaker, tuongezee kabla
Mr. Speaker,
Okay.
hajajibu Mr. Speaker. Asante Mr. Speaker. Ningependa honorable member ukijibu hiyo ya honorable member mwenzangu ametoka kwa floor, useme ya kwamba Saidi umevamia kwako usiku na ukiwa na nguo za malazi, itabidi uvae nguo zingine, suti yenye unataka, ama utafanya namna gani honorable member? Kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na ningependa uambie hii bunge ni suti ngapi ama ni nguo gani ulikuwa unataka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akuje nayo kwa media akupendeze. Thank you Mr. Speaker, sir.
Mr. Speaker, kuanzia swali la Chief Whip, I'm discussing about the former president of this country. I'm not discussing about any individual here. So I'm speaking to the former president, Mr. Whip.
Is that former president has a name?
So the former president has a name and his portal is here. So, Mr. Speaker, what I was saying, I don't want to argue with people today, Mr. Speaker. What I was telling people here, portlet. Yes, that is a portlet, not a portal. So what I was telling Kenyans, what I was telling my fellow parliamentarians, that the former president, the former president with Muigai Kenyatta, what we call the privileges which he has been accorded by the state. Those privileges does not mean it cannot be stripped away if it goes against the law. Let us be reminded by we are guided by the Constitution. Nobody is above the Constitution. Even the sitting president is immune. Is immune for only 5 years. After 5 years, Ruto will face the court if he goes against the constitution of this country. So it does not mean when the police goes to Jomo's home, it is Kenyatta's affair. It should not be ringed that when the police go to Jomo's place, Uhuru is ringed. Jomo is an adult. When the